Kukaribisha katika mfululizo katika series ya somo hili la ndani ya Yesu Kristo. Naomba ufuatane nami Madam Carolyne kuanzia episode hii ya kwanza mpaka episode ya mwisho. Kwa wale ambao mnanifuatilia Instagram na Facebook, ningewaomba msubscribe kwenye channel yangu ya YouTube ili muweze kupata somo zima katika marefu na mapana yake, kwa sababu Facebook pamoja na Instagram ninaachilia vipande vidogo vidogo ambavyo nina uhakika kabisa ukivichukua hivyo vipande hautaweza kupata kitu kizima, hautaweza kuelewa vizuri, au unaweza ukaelewa katika hali ambayo si sahihi. Kwa maana hiyo basi, nakuomba uweze kusubscribe kwenye channel yangu ya YouTube ili uweze kupata vipindi ambavyo ni virefu virefu, au uweze kupata episodi nzima. Kama nilivyosema, ndani ya Yesu Kristo ndio somo ambalo tutakuwa nalo. Ndani ya Yesu Kristo tutajifunza ndani ya Yesu Kristo kuna nini, au tuseme kwamba ufunuo wa Mungu ndani ya Yesu Kristo, na wewe mwamini ndani ya Yesu Kristo ni nani. Lengo kubwa la somo hili ni kuweza kukusaidia wewe uliye mwamini au mtoto wa Mungu uweze kujua wewe ni nani ndani ya Yesu Kristo, na uweze kusimama katika imani yako humo ndani ya Yesu Kristo, na uweze kujitambua kwamba wewe ni nani ndani ya Yesu Kristo, ni kiumbe cha namna gani, una uwezo wa namna gani, una mamlaka ya namna gani, yani wewe ni nani ndani ya Yesu Kristo. Hebu kwa episodi hii ya kwanza, hebu tuanze kwa kusoma katika ile Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 13 mpaka ule wa 16. Maandiko yanasema hivi: baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga, nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, nawaapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Waliokuwako wana saba wa mtu mmoja, Skewa Myahudi kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali wauchi na kujeruhiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni habari nafikiri kila mtu ambaye ni msomaji wa Biblia atakuwa anajua. Hawa watu walijaribu kutumia jina la Yesu Kristo anayehubiriwa na Paulo, unaona, kwa ajili ya kupunga pepo. Wao kazi yao ilikuwa ni kupunga pepo, lakini siku hiyo waliamua hivyo. Lakini cheki kilichotokea, lile pepo liliwahoji kwamba nyinyi ni wakina nani? Paulo tunamjua na Yesu tunamjua, lakini nyinyi ni wakina nani? Walishindwa kulijibu kwamba wao ni wakina nani. Unaona, kwa sababu walikuwa wanaonekana ni watu wenye kutangatanga, wasiojitambua wao ni wakina nani. Ndio maana walishindwa kulijibu kwamba wao ni wakina nani, na kwa kutokana na kutokujitambua wao ni wakina nani, liliwafurusha likawapiga tena huku wakiwa wamejeruhiwa na wakiwa uchi. Hakuna kitu kibaya kama kutokujitambua wewe ni nani. Wewe mtoto wa Mungu, wewe ni nani ndani ya Kristo? Hakuna kitu kibaya kama kuwa na mkanganyiko wa wewe ni nani, yani kuwa na kutangatanga, yani hujiamini, hujui, hujitambui kwamba hivi wewe ni nani ndani ya Yesu Kristo. Ni kitu kibaya sana katika maisha ya mwilini na maisha ya rohoni, na ndio maana tumeamua kwamba hivi tuanze kuwa na series ya kujifunza wewe ni nani. Mpaka tunapomaliza hii series, naamini utakuwa umejitambua wewe ni nani, na kuanzia hapo sasa, hata pepo la namna yoyote likikujaribu likitaka kujua wewe ni nani, utakuwa na jibu lililo sahihi la kujitambua kwamba hivi wewe ni nani. Utasimama imara, hautafurushwa wala hautajeruhiwa. Lakini sasa kwa bahati mbaya kabisa ni kwamba huwezi kujitambua wewe ni nani hewani hewani, au huwezi kujitambua wewe ni nani kwa kujitafakari wewe mwenyewe. Hapana, ili uweze kujitambua wewe ni nani, ni lazima kumjua Mungu. Ukimjua Mungu, basi utajijua wewe ni nani, utaujua utambulisho wako wewe ni nani ndani ya Yesu Kristo. Hebu tuangalie maandiko katika Yohana sura ya kwanza mstari wa 18. Maandiko yanasema hivi: hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. Aha. Ili uweze kujua wewe ni nani, ni lazima kumjua Mungu ni nani.
Umjue Mungu. Na hauwezi kumjua Mungu hewani hewani. Ni lazima umjue Mungu ndani ya Yesu Kristo. Umenielewa? Ndani ya Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo ndiye aliyemfunua Mungu kwetu sisi. Yesu Kristo ndiye aliyemfunua Mungu kwa wanadamu. Manake huko nyuma kabla ya Yesu Kristo, Mungu alikuwa hajajifunua kwa mtu. Alikuwa hajajifunua kwa wanadamu kwa namna ambayo yeye jinsi alivyo. Yaani tunazungumzia tabia yake, uweza wake, mamlaka yake, yaani jinsi yeye alivyo, characteristics zake zote. Huko nyuma tunaona amejifunua kutokana na matendo anayotenda, amejifunua kutokana na hali na mazingira ambayo alikuwa anajifunulia. Unaona, yani huko nyuma katika Agano la Kale ni amekuwa kama kivuli, kivuli kisichotambulika, kivuli kisicho, yani ni kivuli, sijui nizungumzeje, lakini ni kivuli ambacho huwezi ukakijua na kukitambua kwamba huyu ni nani. Umenielewa? Lakini pale alipomtoa mwanae wa pekee kwetu, Yesu Kristo ndo amekuja kumfunua kwetu. Umenielewa? Amekuja kumfunua kwetu. Maanake kitendo kile cha Yesu Kristo kumfunua Mungu kwetu, tunamjua Mungu ndani ya Yesu Kristo. Ukiamua kumtafuta Mungu nje ya ndani ya Yesu Kristo, utamkuta Mungu mwingine. Umenielewa? Utamkuta Mungu mwingine. Utamjua Mungu katika hali ya kimakosa. Utamjua Mungu katika hali ya utofauti, kama jinsi wengi sasa hivi wanavyomjua Mungu. Unaona? Kama jinsi wengi wanavyomjua Mungu kwamba Mungu ni katili, Mungu ni jeuri, Mungu sijui ni Mungu hayuko hivyo. Jinsi Mungu alivyofunuliwa na Yesu Kristo ndivyo jinsi Mungu alivyo. Maana yake ni nini sasa? Maana yake ni kwamba ukitaka kujua identity yako, ukitaka kujua wewe ni nani, ni lazima kumjua Mungu. Na Mungu anajulikana ndani ya Yesu Kristo. Maanake ukimjua Yesu Kristo ndivyo umemjua Mungu. Ukimjua Mungu ndivyo ambavyo umejijua wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie maandiko. Tuangalie maandiko Yohana 14. Yohana 14. Tutasoma ule mstari wa 10 na tutasoma mstari wa 8 mpaka wa 10. Yohana 14 mstari wa 8 mpaka wa 10. Maandiko yanasema hivi: Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemuona Baba. Basi wewe wasemaje, utuonyeshe Baba? Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake. Bwana Yesu asifiwe. Filipo anataka kumjua Mungu. Unaona? Maanake alipokuwa anasema Baba alikuwa analifaa kwa Mungu. Umeelewa? Anataka kumjua Mungu. Anamwambia utuonyeshe Baba tu, sisi hatutosha. Yesu anamwambiaje? Nimekuwa pamoja nanyi siku zote hizi, hata wewe usinijue mimi Filipo. Umeelewa? Maanake ni Baba sasa anasema, jamani Filipo, umekuwa na mimi siku zote hizi, hata usinijue. Umeelewa? Anasema kwamba yule aliyemuona yeye amemuona Baba, kwa sababu Baba yuko ndani yake. Maanake nini? Ukimjua Yesu Kristo ndivyo umemjua Mungu, kwa sababu Yesu Kristo ndivyo aliyemfunua, ndiye aliyemfunua Mungu katika characteristics zake zote, katika hali zote, ndivyo ambavyo amemfunua Yesu Kristo. Umeelewa? Maanake ni kwamba ukitaka kujijua wewe, mjue Mungu, mjue Yesu Kristo, ndivyo ambavyo utajijua wewe ni nani. Na Yesu Kristo amemfunua Mungu. Mungu hafunuliki sehemu nyingine. Hajafunuliwa na kina Musa, hajafunuliwa na kina Ibrahimu, hajafunuliwa na kina Elia, hajafunuliwa na kina Elisha, hajafunuliwa na kina Musa, hajafunuliwa na watu wote wa kina Joshua au wakina nani, hajafunuliwa, bali kafunuliwa na mtu mmoja tu ambaye ni Yesu Kristo. Maanake ni makosa makubwa sana kutafuta kumjua Mungu nje ya Yesu Kristo. Nje ya Yesu Kristo. Mungu anayepatikana nje ya Yesu Kristo, huyo sio Mungu wa kweli. Umenielewa?
Sio Mungu wa kweli. Mungu wa kweli anapatikana ndani ya Yesu Kristo. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba ndani ya Yesu Kristo, ndani ya Yesu Kristo Mungu anafahamika. Ndani ya Yesu Kristo tunamjua Mungu. Ndani ya Yesu Kristo Mungu anaonekana wazi kwa sababu amefunuliwa wazi na Yesu Kristo. Na ndani ya Yesu Kristo ndimo ulimo ufunuo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri mpaka hapo utakuwa umenielewa. Maana yake ni kwamba tutatembea zaidi kujua ufunuo wa Mungu ndani ya Yesu Kristo ni upi au ni ukoje. Mungu amefunuliwa vipi ndani ya Yesu Kristo? Umeelewa? Mungu amefunuliwa vipi ndani ya Yesu Kristo? Namna jinsi ambavyo Mungu alivyofunuliwa ndani ya Yesu Kristo ndimo ambapo tutapata utambulisho wetu sisi ndani ya Yesu Kristo. Umeelewa? Ndipo ambapo tutajitambua sisi ni akina nani ndani ya Yesu Kristo. Ndipo ambapo tutatambua sisi ni viumbe vya namna gani ndani ya Yesu Kristo na tuna nini ndani ya Yesu Kristo. Umeelewa? Hebu nikuulize swali, wewe ni nani? Manake tuzungumzie utambulisho katika hali ya kawaida. Kitambulisho chako kinakutambulisha vipi unapokitumia? Kiwe ni kitambulisho cha uraia, kiwe ni kitambulisho cha upiga kura, kinakutambulisha vipi wewe? Kinakutambulisha jina lako ni nani? Kinakutambulisha namba yako ya utambulisho, kinakutambulisha unapatikana wapi au mkoa gani, kinakutambulisha namba zako za simu, position yako katika labda kama ni ya kazi au nini, position yako. Lakini issue ni nzima, wewe ni nani, unatoka wapi? Umeona? Kwa hiyo ndio vitu ambavyo tutaviangalia ndani ya Yesu Kristo ili uweze kujitambua na uweze kusimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tumalizie, tuangalie Yohana 14. Katika episodi hii naweka msingi ili tunapoendelea ili uweze kuweza kujua na kujitambua zaidi na zaidi. Tuangalie Yohana 14 mstari ule wa 20. 14 mstari ule wa 20. Maandiko yanasema hivi: siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Siku ile. Siku ile. Anapozungumzia siku ile, alikuwa anazungumzia siku gani? Maana haya ni maneno ya Yesu Kristo. Anaposema siku ile, alikuwa anazungumzia siku gani? Alikuwa anazungumzia ile siku ya yeye kufa msalabani, kuzikwa na kufufuka. Siku atakapofufuka ndipo ambapo tutakapojua kwamba yeye alikuwa ndani ya Baba, yeye ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yake. No. Maana yake ni kwamba siku zile za kuanzia pale kufufuka ndizo siku hizi ambazo tunaishi, ambazo tunakuja kutambua kwamba hivi ni yeye kweli alikuwa ndani ya Baba na Baba alikuwa ndani yake. Ndivyo alivyokuwa anamwambia mitume. Maana yake siku hizi ndizo ambazo tutajua. Siku hizi ndio ambazo tumejua, siku za Agano Jipya. Maana yake alikuwa anazungumzia siku ya Agano Jipya, siku ya kufa na kufufuka kwake. Umenielewa? Sasa siku hizi mwamini, yaani wewe uko ndani ya Yesu Kristo. Ndio maana nakwambia kwamba utambulisho wako unapatikana ndani ya Yesu Kristo, kwa sababu siku hizi nitakufundisha vizuri katika episode zinazofuata, kwa sababu siku hizi wewe mwamini uko ndani ya Yesu Kristo. Maana yake ni kwamba kuutafuta utambulisho wako nje ya ndani ya Yesu Kristo na nje ya Baba ni makosa. Ni utajitambua kitofauti, utajitambua kimakosa na utajiamini kimakosa na utasimama katika imani yako kimakosa. Kwa sababu gani? Hutapata ule uhalisia wa identity yako. Umenielewa? Umenielewa? Ni sawasawa na kuja kutafuta utambulisho wako nchi nyingine tofauti na Tanzania. Wewe ni Mtanzania, alafu unaenda kutafuta wewe ni nani nchi nyingine au katika mabara mengine, badala ya kutafuta wewe ni nani, chimbuko lako ni wapi katika kila kitu, katika eneo la chimbuko lako ambapo ni Tanzania au Afrika. Umenielewa? Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba usitafute utambulisho wako au usitafute kujitambua wewe ni nani ndani ya Kristo, nje ya Kristo, nje ya Baba au nje ya Mungu Baba na Mungu Kwa sababu gani? Amesema siku ile ndipo mtakapotambua. Siku ile ni siku hizi ambazo tunaziishi sasa, siku ya yeye baada ya kufufuka ambazo tunaziishi sasa, ambazo yeye yuko ndani ya Mungu Baba na Mungu Baba yuko ndani yake na sisi tuko ndani yake. Maana baada ya kufufuka sisi tunakaa sasa ndani ya Yesu Kristo. Manake ili niweze kutafuta utambulisho, tujue utambulisho wetu nani, ni lazima kuutafuta ndani ya Yesu Kristo. Naamini umenielewa. Hebu kwa siku ya leo katika episode hii ya kwanza, hebu tuishie hapo. Tutaendelea katika episode ya pili siku nyingine. Mungu akubariki sana. Naomba uendelee kufuatana nami, na ninarudia tena, fuatana nami katika YouTube ili uweze kupata kitu kizima. Lakini pia huko Instagram unaweza kupatana nami, lakini utafuatana nami katika vipande vidogo vidogo ambavyo pengine unaweza usielewe au ukaelewa katika hali ya kimakosa. Katika yote Kristo anafunuliwa, katika yote Kristo anainuliwa. Mungu akubariki sana.